Kwa nini mpumbavu? Achia ushenzi wako. Alafu wewe inuka, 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 inuka. Nikutia mashiti bure saizi asubuhi. Wewe ni mwanamke wa mtu, sawa? Sasa unakuwa na hii pombe kinywaji sasa gani hiki? Unarudi sasa asubuhi unataka nikufanye nini?
Hivyo mwanamke mbona unagubu wewe? Eh? Wewe tumekubaliana hapa nimekuaga naenda kwenye party. Sasa cha ajabu ni kipi?
Ah. Okay. Kwenye party unarudi mimi asubuhi unataka nikufanye nini? Eh? Alafu kumbuka kwamba saizi ni saa ngapi? Sawa? Pia kumbuka tumepanga nini na unafanya nini. Alafu ni jinsi gani kabisa unaonekana ujali wala ufikiri kama mimi ni mume wako. Unaongea ongea tu kipumbavu. Fikiria kama mimi sasa nilikuwa narudi nyumbani hapa saa hizi asubuhi. Ungejisikiaje wewe?
Oh, kumbe ni hilo tu. Baba, nenda kalale, hamia, haunishtui kwa chochote.
Unasema?
Umenisikia vizuri.
Ah. Yaani kauli zako jinsi unavyoongea ni jinsi gani kwamba kuna mpumbavu kunja na kupa jeuri. Sasa nataka nikuulize swali moja. Chukua pombe yako. Sawa? Nenda kapari muda wote, kesho, kesho kutwa, mwakani. Utajua mwenyewe, tembea.
All right. By the way, see you.
Njoo. Rudi hapa. Unajua mke wangu vitu vingine unakuwa unaniuzi sana. Mimi nakwambia ukweli. Hebu fikiria mke wangu. Wewe ni mwanamke wa mtu. Unarudi saa hizi kweli? Alafu vile vile kumbuka kwamba mimi na wewe tumepanga nini na unafanya nini saa hizi? Au kuna mtu uko nje anakupa kiburi kiasi hicho?
Wewe tena. Hivi kweli una uhakika unataka kusikia kuhusu hilo?
Uwe mwazi. Nataka nijue uwe mwazi.
Okay, kwa kuwa umetaka kujua kinachoendelea. Sawa, kuna mtu ananipa kiburi huko nje. Kwa hiyo unasemaje?
Unasema?
Umenisikia?
Uzi na mtu shenzi. Kwa unajua mimi chifu fanya tozo. Baya mpumbavu wewe. Unakwenda wapi?
Babangu, naenda hospitali. Kunipiga kote. Kukatarajia sasa naenda. Mimi nilijua bado umeendelea kununa.
Ah. Sitaki malumbano. Wewe niambie. Unakwenda wapi na kufanya nini? Labda nikujuze kitu mke wangu. Unajua mimi ni mmoja wa watu ambao wanaamini siku zote mwanamke hapigwi hata siku moja. Lakini haya yote yanatokea, wewe ndio unasababisha, na ndio maana kila siku nakutandika makofi. Eh? Sasa nashinda kuelewa kwamba hivi ndivyo ulivyofunzwa kwamba kwenu uishi na mimi. Eh? Sasa mke wangu mimi nikupendeje? Hebu niambie ukweli. Nikupendeje mimi mke wangu?
Hivyo baba unajionaje kwani? Eti unajiona mwema. Wakati ndani una roho mbaya. Wewe umenipiga. Umenipiga mpaka mbavu zinaniuma. Afu sasa tunaniuliza naenda wapi? Over umenioa tuje tupigane humu ndani.
Sasa mke wangu, hasira zako zitakuzalisha kitu gani zaidi ya hiki kipigo unachokutandia kila siku?
Kwa sababu ya angalia, umerudi asubuhi na sasa pia unatoka. Sasa haya ndio mafunzo umepewa na wazazi wako kuishi na mimi kweli?
Kwa hiyo ina maana mimi kwetu sijafunzwa. Ah? Basi sawa. Mm? Vizuri. Kama unahitaji mwanamke aliyefunzwa, nenda kule mitumbani baba. Utawakuta wa kila size. Sawa babangu, nenda Kariakoo, nenda Karume, sijui nenda Manzese. Whatever. Usinipotezee muda wangu.
Yaani eh? Wewe unataka kunipita, ina maana unioni?
Yaani siko kwenye mood kabisa siku ya leo.
Eh?
Siko na mood.
Hivi unajiona uko sawa hivi ulivyovaa haya mavazi yako?
Hivi mama, uone nimependeza?
Mwanamke kabisa, mke wa mtu, umeolewa, manywele bandia, makope umebandika, mashanga kwenye miguu, marangi kibao. Huo ni utamaduni gani huu?
Ah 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 ah. Wewe mama, taratibu eh. Hizi sio zama zenu. Hmm? Hizi ni zama za kisasa. Huoni nimevaa tena kwa gharama. Afu mimi nashangaa, wewe mwenye unagubu kama mtoto wako, mtoto wako anisumbue na wewe unisumbue. Hebu achaneni na mimi bwana.
Mimi ninagubu? Yaani unaniambia mimi mama mkwe wako? He he. Mwanangu eti alioa. Eh?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Karibu. Naona leo mama yako unifanyia surprise.
Mwanangu, hujaenda kazini?
Oh, ni kweli mamangu, sijaenda. Unajua nimeamka asubuhi nikiwa nimechoka sana mama. Sasa nikajaribu kuwaza hizi hela zina mwisho. Sasa kuzingatia pale ofisini kwangu kuna vijana nimewaajiri pale na jana nimesha mzigo kutosha sio nguo. Sasa nikawapigia simu nikasema endeleeni tu, nimeacha nipumzike. Maana hizi hela hazina mwisho hata siku moja.
Yaani mwanangu, ninavyokuangalia hivi na kukutafakari na kuona hauko sawa. Sio Zubi mwanangu niliyemzoea, hauko sawa. Lakini kwa vile wewe ni mwanamume ni jasiri, basi nahisi uko tayari kufa kishujaa.
Usijali mama, mimi niko sawa. Ya. Na isitoshe huyu nimempenda mwenyewe, kwa hiyo nipe muda nipambane. Kwa sababu pia nakumbuka kipindi niko mdogo kulikuwa na maneno yako unaniambia mara kwa mara. Ulikuwa unasema hakuna kitu rahisi katika maisha ya binadamu. Okay? Na pia ukasema ili upate furaha lazima upitie machungu. Sasa wacha mimi nipitie machungu kuipambania furaha yangu.
Mwanangu, una uhakika utakuwa mshindi katika hili? Eh? Maana naogopa hii ndoa yako isije kawa majuto kwako. Mwanangu, naogopa sana tena sana tusije tukawa wachagua nazi.
Nasikia mama, ondoa shaka. Unajua wakati mwingine mbegu isiyotarajiwa inakuja kuwa bora kuliko hata mbegu iliyotarajiwa. Kwa katika hilo mamangu, Usiwaze sana. Yeah.
Sije kawa misemo hiyo.
Ni kweli, ni kweli. Lakini sasa unajua umefika hapa nimejisahau. Unakunywa nini mamangu?
Maji tu.
Ah, mama bwana, ni maji tu kama rejeta.
Kabisa.
Ah, sio kweli. Ongeza kitu kingine basi.
Maji tu.
Ah, haya bwana.
Mama unazuula huyu.
Haina nini ndugu yangu tembea unakula ngwala.
Hizi ngwala? Nimenunua huko kwa Mama Nyau.
Mama Nyau?
Siku hizi ndo habari ya mjini shoga yangu. Shoga anauza.
We.
Watu. Na ni mitamu. Ukifanya masiala inaweza ikaishia njiani. Yaani mimi leo ndo nimejitahidi kufika nayo hapa.
Ndio maana nimekusubiri muda mrefu. Kwa Mama Nyau siku hizi ndo anauza hiyo miguu ya kuku.
Maisha ndugu yangu, maisha magumu. Mshukuru Mungu wewe unakula wali mbuzi huko.
Inaonekana kwa kweli. Kwa hiyo yote bega
Buku hiyo.
Kwa hiyo ndo 1000 hiyo.
Vipi shoga yangu, mbona niuliza sana? Na unaona nataka kuuza.
Hebu kuwa serious basi na wewe. Mimi Chaupele nikauze miguu ya kuku. Hauko serious.
Nilitaka kushangaa mrembo kama wewe uuze miguu ya kuku. Yaani uuze ngwala za kuku.
Niende nikauze hizo shombo. Hauwezi kuwa serious. Hata kuinunua tu peke yake. Uf, hadi kinyaa.
Sasa hapo unanikosea shoga yangu. Kwa hiyo mimi nilienda kununua nimekosea, si ndio?
Sijasema hivyo shoga yangu.
Muda mwingine uache majivuno, utakuja kuula wachuya ujue.
Shoga yangu wewe tena. Usijali, nitatoa hela ya unga shoga yangu, au unayo?
Mgeni njoo mwenyeji apone shoga yangu. Lete tu hiyo 700 nikanunue unga. Huku ndo Uswahilini kweli shoga yangu.
Haya ndugu yangu.
Hapa mwanzo naona kama nakula nyama. Aya, shoga yangu, la maji.
Sawa.
Tule. Yaani dawa yako ya kizungu.
Ah. Shoga yangu ushaanza na wewe. Nini sasa?
Shoga yangu sinaweka chumvi.
Shoga yangu, hivi unajua ya maisha ni mazuri sana.
Chaupele. Hebu sitaki kumfurahisha. Yana raha gani ya maisha kula ugali na ngwala kila siku?
Hata sikusanifu ndugu yangu. Ukweli ni kwamba mna maisha mazuri sana. Yaani natamani muda mwingine hata sijui kwa nini niliolewa. Hivi unajua ndoa ngumu sana. Ndoa ni ngumu. Kila unapotoka mama uage. Kila unachofanya mama upewe ruhusa. Hata kama unakula ngwala shoga yangu, lakini haya maisha yenu ni mazuri zaidi.
Lakini shoga yangu, wewe mwenyewe ndio unang'ang'ania ndoa. Oh, unataka kuolewa? Kuolewa sijui heshima. Ndoa zilitushinda sisi, utaziweza wewe? Aha.
Shoga yangu bwana. Wewe acha najuta, yaani natamani muda wote niachane na yule bwana.
Ehe, shoga yangu nimekumbuka. Vipi kuhusu ule mchati?
Huyo tena. Nimeenda shoga yangu nikapiga hela zangu vizuri.
We, usiniambie.
Kabisa.
Na urudi kwa mumewe ikawaje?
Huyo zoba wangu ndugu yangu achana naye. Hapa pindui. Si unajua na mudu. Kwa nimerudi nimefika amejaa, kajaa, nikamwambia tulia wewe. Mimi ndo Chaupele. Unanichukuliaje? Kimya.
Na kifua chake ke.
Shogangu hujaniambia. Kile kibabu vipi?
Hivi unajua shoga yangu ni mbea sana.
Shoga yangu nauliza.
Basi bana, ngoja nikupe story. Kile kibabu sijui kimepata mafao yake huko, sijui kimepata wapi hela.
Wacha.
Madai yake eti ng'ombe hazeeki maini.
Wacha.
Ah.
Kakekufia.
Shoga, kama ulikuwa moyoni mwangu. Nikawaza huyu babu wa watu akija kunifia mimi itakuwaje?
Yaani nilikuwa nakuonea huruma. Tumekaa pale na kuonea huruma nikasema Mungu wangu leo kakivagaa. Lakini nikasema tu ngoja ninyamaze kimya shoga yangu maana uchelewe kunichambe.
Nimepiga vitu vyangu haraka haraka.
Mimi nikajua umerudi naye nyumbani shoga yangu, nikasema wenda hata nikafika nikakakuta, maana sio kwa afya ile, unaweza kukuta bado kamelala.
Nini? Ndani wapi? Huu mtaa wetu ulivyokuwa na wambea, nije na kile kibabu hapa. Hey, yani kesho Ijumaa, alasiri, sijui nini vyote vingekuwa vinaniongelea mimi. Yaani pale tulivyoachana tu, mimi nikapiga show zangu na yeye akasepa.
Wewe mwanamke, kwa nini unashindwa kuheshimu ndoa yako? Eh? Jana umerudi asubuhi, leo tena hivyo hivyo. Sasa haya ndo makubaliano yetu? Sina kuuliza.
Ha. Unajua sihitaji kelele zako. Mm? Kama umechoka kuishi na mimi niambie.
Oh. Unajua nafahamu kabisa ni jinsi gani wewe unajua mimi nakupenda. Sasa ujuaji huo kusababisha mimi nikaishi hivi mke wangu. Kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Kwa hiyo ina maana nikikwambia nachokitaka utanipa?
Hebu niambie nifanye nini uweze kutulia? Niambie.
Hapo kanzuri. Nachokitaka ndoa yetu ivunjike.
What? Hivi unachokizungumza kinatoka mdomoni mwako au ni upumbavu umetoka huko nje?
Oh, come on. Kwa hiyo nafikiri mimi ni mtoto? Kila kilichotamkwa ujue kimefikiriwa vizuri. Mm? Na nimeongea kwa kumaanisha. So uandike talaka au nikusaidie. Hata hivyo univutie.
Wewe mwanamke wewe. Wewe.
Utaamua.
Aidha unipe talaka au nikusaidie. By the way, vitu vyangu hivyo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, upo? Nipo.
Karibu sana.
Asante.
Ndio ninaandaa hapa.
Na mimi hapa nishafika mpaka kieleweke.
Umeona eh?
Maharage yenyewe hivyo yalivyo mazuri na matamu.
Maharage ya kwetu haya.
Eh?
Mm. Utakunywa kinywaji gani?
Wala usihangaike, labda cha msingi nikusaidie tu kuchambua ya maharage, lakini kuhusu kinywaji wala ndugu yangu.
Nimelipenda gauni lako.
Hili
Inaonekana ni original eh?
nilituma la kwanza wakaniletea nafikiri feki, halikudumu muda mrefu, ikabidi niende mwenyewe mjini ndio nikaenda kuchukua ile original.
Kweli eh? Tamu. Bei gani sasa?
50,000 na mtandio wake.
Mm.
Ha?
Ndo bei zake. Nzuri sana.
Lakini kilichonileta hapa cha msingi ni kuhusu mkwe wangu, mtoto wetu Chaupele. Chaupele.
Mm.
Nilikutana naye njiani, alinipita kama sio mama mkwe wake. Alafu yale mavazi yale balaa.
Chaupele kafikia hivyo.
Oh, ho, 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 ho. Mpaka kitambaa kinanidondoka. Hayo mavazi ni balaa. Na kibaya zaidi sasa, anaomba talaka.
Ehe.
Mme wake Zube sasa hivi haendi kazini kwa ajili ya mawazo ya ndoa. Hey.
Lakini hiyo ndoa hakulazimishwa, amependa mwenyewe. Tena aliolewa anataka mwenyewe kuolewa, hajawahi kulazimishwa hata mara moja. Sasa ukisema hivyo unakuwa sielewi. Sipendi kusikia mwanangu akikutwa na jambo baya. Na kuomba nipe muda nikae chini na Chaupele tuongee, tutengeneze. Mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata, unasafisha, ukimaliza maisha yanaendelea.
Haya, kazi kwako, lakini shughuli pevu. Haya, nikuache.
Nakushukuru sana Mama Zubi.
Asante.
Ulijuaje kama nina kiu?
Mama, tuna njaa, hujapika mpaka sasa hivi.
Yaani umeshaingia nyumbani kwangu, umekagua na umegundua sijapika. We hujapika nyumbani kwako? We si una nyumbani kwako wewe?
Kwa mama, tusije kukusalimia
Ha, kutembeleana gani huko kwa kuja mna njaa? Hmm? Unaamka unapika ndo unatembea kwenye miji ya watu. Niambie. Nauona urafiki wenu unatia hamasa. Nadhani kila mtu angependa kuwaona namna mnavyopendana.
Mama, si unajua mimi na Chaupele ni kama ndugu, ila kuna wakati hata hatujui mwisho wetu. Upendo wetu ni hazina ya matatizo, au sio Chaupele?
kabisa.
Lakini mbona kila nikiangalia urafiki wenu unawapendezea nyie machoni, lakini hauna tija kwenye maisha yenu. Hili mnalichukuliaje?
Mama, una maana gani kusema hivyo?
Kate mama, kamwe sikio haliwezi kukua likazidi kichwa. Nimeyaona mengi. Chaupele, toka asubuhi ulivyoamka umeshampigia mmeo simu au kumtumia message?
Sasa mama, mtu nalala naye Tunaamka pamoja. Kuna haja gani sasa kumtumia SMS?
Acha mazoea. Ndiyo maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya madhaifu kama hayo. Unajua, ndoa ni zawadi na thamani ambayo Mwenyezi Mungu ametuzawadia. Sikiliza niwaambie, najua mengi kuhusu ninyi. Najua kila kitu kinachoendelea mnachokifanya. Sikiliza nikwambie. Kate, kumbuka Chaupele ameolewa huyu. Ana mme huyu. Mme wake anamhitaji amhudumie kwa kila jambo. Lakini kutwa kucha kiguna njia barabarani, na kuomba kaa mbali na ndoa ya mwanangu.
Mama,
Mama.
Mama nini? Wewe hujaolewa na hujui thamani ya ndoa, lakini huyu ameolewa. Kuanzia leo muone Chaupele kama kituo cha polisi. Tafadhali na kuomba.
Mama.
Mama nini?
Inatosha. Chaupele kwa hiyo.
Keti.
Keti nini? Keti nini? Wewe unaona uko sahihi? Unaona uko sahihi? Yaani mwenzio anakuharibia ndoa, ameshakutoa kwenye line, kwenye mfumo wa maisha ya ndoa, unasema keti. Mama Keti wewe.
Lakini mama Keti ni rafiki yangu wa muda mrefu unajua. Kwa hiyo urafiki wetu sasa huwezi kuvunjika kirahisi hivyo.
Urafiki yetu huwezi kuvunjika kirahisi. Wewe unajua mimi thamani ya udugu wangu na marehemu dada yangu. Unajua udugu? Unajua maana udugu wewe? Kaa mbali na watu wapumbavu. Angalia maisha ya ndoa yako. Chaupele.
Keti. Hey, mama. Chukulia kawaida tu. Yale ni maneno ya mama na hayawezi kubadili chochote kile kwenye maamuzi yangu.
Naanzaje kuchukulia kawaida? Naanzaje? Yaani mama yako ananiona mimi sio mfano bora kabisa. Ananiambia maneno makali bila hata huruma yani. Alafu ananiambia tu nichukulie kawaida. Kweli? Mi siwezi. Sikia, wewe fanye tu uende kwa mama yako. Wewe niache.
Kwa hiyo ina maana urafiki wetu wote ni mbio za sakafuni.
Ni heri lawama. Umeona mwenyewe mama alichokuwa anakiongea pale. Hataki uwe na mimi. Kwa ni bora niache, wewe niache tu niendelee na maisha yangu. Wewe tafuta marafiki wengine. Alafu yule ni mama, msikilize mama yako.
Haya ni maamuzi yangu. Na mimi ndiye niliamua hivi. Nawe ni rafiki yangu.
Ulitaka mimi nifanyeje sasa? Umemsikia mama yako mwenyewe kwa kinywa chako maneno aliyokuwa ananitamkia. Mimi nifanye nini?
Urafiki wetu usivunjike.
Mimi sina cha kuongea. Kila kitu mama kashakiongea.
Nitakununulia basi miguu ya kuku. Usinune.
Bora sasa tulivyokuta bibi wewe.
Kwani bibi? Kuna nini?
Kwani vipi? Mama wewe, mbona una roho mbaya? Hebu mtizame kwanza alivyo.
Kakondeana.
Jamani wanangu, Chaupele mwanangu,
Leo tushakoa nao. Mama, cha kunivunjia ndoa yangu nini unachonitafutia wewe mama?
ngoja nikwambie Chaupele, ndoa yako naivunjwa kwa mikono yako hii miwili.
Labda kaolewe wewe. Mie tena. Umama na wasiwasi atakuwa anamtaka mwanae.
Wewe mwana unataka nini? Kabasa kukimbia naye.
Huyo unayemtafuta unachotutafutia
Mwanao unajua alichopewa? Unajua alichopewa?
Ajuza wewe miguu 1 2 3 4 5 6. Cha kunitafutia ni nini? Nini?
Eh? Unaiandika unaisoma, usikii tunachokiongea hapa au?
Au unashangaa?
Kipi usichokijua? Kutoka kwako mpaka kwa mama yake kwenda kuyapeleka.
1 2.
Yanahusu nini?
Ngoja niwaambie wanangu, nyinyi ni wakubwa kuliko mimi, mmetangulia kuliona jua kuliko mimi. Eh? Wanangu, wanangu,
Huyu bibi vipi?
Kabisa, sita mambo gani?
Sasa hivi kama mtu vieti mama yangu, mama yangu.
Hebu achana naye huyo ajuza shoga yangu, asija kakijia kwenye ndoto.
Mama tena ukae kumbali na 18 zetu.
Tupite zetu. Mara ya nini?
Ya pili unanituka
Ya nini mbibi wewe?
Na ya 10 inakuja.
Ya nini? Mtizami kwanza shingo ilivyomshupa.
Umeparama uso.
mwanangu, mimi nataka kuondoka. Akija mkwe wangu mwambie nilikuja na nimemsubiri sana.
Sawa. Nitamwambia salamu zimefika hizo. Hata hivyo, unajua leo kachelewa sana.
Foleni, si unazijua foleni zetu?
Yaani kweli, unajua siku mbili hizi hali ya hewa imesababisha. Unajua mvua zikinyeshaga kama hivi.
Hey.
Basi sawa. Kuna
Karibu.
Asante.
Hakuna wima wima.
Ndio naondoka.
Jamani. Mama usinifanyie hivyo bwana. Hebu kaa. Kaa.
Naye bwana.
Jamani. Sasa mbona naona mwacha mama anaenda?
Unajua mwanangu, nimekusubiri we. Nikaona utokei. Muda naona nitupa mkono.
Jamani, hapa uondoki. Lakini nimetoka kumsindikiza rafiki yangu kuonana na dokta. Alikuwa anasumbuliwa na
Ah, pole. Mpe pole sana. Lakini mimi lazima niondoke ndugu yangu mwanangu.
Au uondoke leo. Leo itabidi ubaki. Sasa sikia, nataka nikupikie chakula kizuri kitamu tule pamoja.
Yaani usiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani, siku nyingine nitakula.
Mama.
Kweli kabisa na.
Hapa uendi. Subiri kwanza nikupikie chap chap, yani haraka haraka. Baada hapo tunakupeleka. Mme kana na mama mpigishe pigishe story. Nakuja sasa hivi, sawa? Mama, jinsi uko nyumbani, subiri kwanza.
Sasa kama mkuu wako kasema usiondoke, subiri msosi.
Haya, acha nisubiri, nitafanyaje?
Subiri, hakuna jinsi.
Hivi tunavyokwenda mwisho utafika nyumbani. Ishia hapa hapa urudi kwa mume wako.
Leo lengo wangu mama, saa nifike kwako. Nilale nawe mpaka roho yangu niliziki.
Rudi kwanza nyumbani umwage mume wako. Sio upitilizie huku wewe. Sasa hivi kuna kunguru. Sasa wanavizia vizia tu.
Yaani mama bwana, yaani kama mwanao umjui mume wangu mimi. Anaga tamaa wala tabia za michepuko, na muamini 100%.
Wewe kakudanganya nani? Kuna kuzidiwa. ICU.
Sema tu mama, nayo hutaki mimi nifike kwako bwana.
Wewe rudi kamwage ndugu yako. Kachonjo. Kila abiria achunge mzigo wake. Rudi kwanza kamtaarifu.
Mama nawe bwana. Ila kesho nakuja.
Kwa kesho sina tatizo. Si umeshaenda na kumtaarifu? Sina tatizo kabisa.
Kwa hiyo niahidi.
Sawa kabisa. Aya, rudi. Rudi mwanangu.
Haya mama.
Aya, asante.
Haya. Haya. Ngoja mimi niende.
Haya, bye.
Haya, bye. Birthday boys. Jamani, happy birthday to you.
Hebu ngoja kwanza. Leo tarehe ngapi? Usinifanyie uuni. Ah, leo tarehe ngapi?
Unataka uniambia umesahau siku yako ya kuzaliwa? Kweli uko serious?
Leo tarehe 2.
Tarehe 2 mwezi wa 7 hatimaye umekuwa happy birthday.
Ah, sikubali, sikubali. Ah, wewe si mama ambao unaniogesha.
Uko sawa?
Mimi niko sawa mama.
Una uhakika?
Niko sawa. Karibu.
Mke wako Chaupele na rafiki yake wamenitukana. Yaani wamenitukana mpaka nikajiuliza hiki ni nini? Najiangalia mara mbili mbili Chaupele. Yaani nikwambie sio Chaupele yule. Jinsi alivyokuja akiwa mtaratibu, mwenye heshima, mwenye nini, sio yule, amebadilika kabisa. Yaani amenitukana. Na hii siwezi kufumbia macho. Siwezi kukaa kimya. Lazima nipeleke ripoti kanisani kwa wale waliowafungisha ndoa.
Sasa mama, tatizo nini? Tatizo nini? Kuna nini? Kwani hebu niambie ukweli. Umefanya nini kwani mamangu?
Mimi sijamfanya kitu chochote. Yeye yule ni mtoto, mimi ni mtu mzima. Anaweza kuthubutu kusimama kunitukana mimi? Na ninakwambia hivi, sitaki tena ndoa ya wewe na Chaupele. Mpe talaka yake aondoke. Na mimi ndo mama yako.
Sasa mamangu. Mama, wewe unajua jinsi gani nampenda mimi yule mwanamke. Na isitoshe na malengo naye mengi sana. Na mpaka sasa hivi hajafanya chochote mimi na yule mwanamke. Basi mamangu, ninginache basi nipata hata mtoto naye mmoja at least nilikuwa najivunia. Kwa mimi na mtoto.
Ni heri hivi ambavyo hukupata mtoto kuliko ungepata mtoto. Ninachokuambia mimi ndo mama yako. Miezi 9 tumboni kwangu. Simtaki tena Chaupele. Na sitaki ndoa ya kwako na Chaupele. Kama nilivyokuambia, ndoa yako na Chaupele basi.
Sasa mama, naomba unisikilize basi jamani.
Mimi ndo mama yako na nimezungumza. Kama hutaki akutafutie mama yako mwingine.
Mama nisikilize, nisikilize.
Kumpenda mwanamke kwangu inakuwa matatizo kiasi hiki.
Wewe kinyago cha mpakule wewe. Wewe ndio unaweza kunifanyia fujo hivi?
Wewe bibi, mimi ndiyo CHAUPELE. Ah? Unanionaje bwana? Kwa hiyo ulivyoenda kuyakoroga huko ukafikiri umeniweza. Eti haunitishi bibi. Wala unibabaishi. Upo? Kama umeyakoroga niko tayari kuyanywa. Tena we bibi, jiangalie. Maana nitakuvuruga vizuri.
Wewe ni shetani unayejifanya malaika ili kuteka ufalme wa kwetu. Sasa nakwambia hivi, kila chenye mwanzo kina mwisho. Na wewe utanikumbuka. Kama hutanikumbuka mimi, utamkumbuka mwanangu. Mpumbavu wewe.
Niwakumbuke nyie? Nyie. We bibi, mimi ndiyo CHAUPELE. Ua lichanualo bustanini. Unanionaje kwani? Mnitishe nyinyi kijani kibichi?
Wako wangapi wanang'ara kukushinda wewe?
Ala. Mngeenda kwa hao na hata ameshtui. Tena we kibibi, jiangalie tena, ujiangalie na uniangalie vizuri, usije ukaingia kwenye anga zangu. Tizami kwanza nipaka mama.
Jamani, ananipandisha mapresha. Mwanamke mwenyewe balaa tupu. Haeleweki.
Vipi?
Mama, usishangae kuhusiana na haya mabegi. Huyu leo ni mfanyakazi wangu wa kujitolea.
Unasemaje? Mmeo mfanyakazi wako kujitolea? Wakati mwingine unajitoa fahamu ujue wewe.
Sasa mama, unampa vyeo hivyo ili iweje yani? Hivyo vyeo hivyo havimstahili. Mume wangu mimi ananitishia kuniacha. Ndio maana nimemwambia baba, beba baba begi nipelekee, nenda kanifuatie vitu vyangu vingine.
Baba, mama, ngoja nikwambie ukweli uliopo. Kiukweli kabisa siwezi tena kuishi na mwanao. Siwezi. Kwa sababu kwanza ameshamtukana sana mamangu nyumbani. Kabisa. Binafsi pia haniheshimu. Dharau kibao. Sasa mimi naweza kuishi na mtu kama huyu? Na ndio maana nikasema twende nikupeleke kwenu, na kweli nimemfikisha hapa na mizigo yake hiyo hapa. Hakuna alichosahau nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nimemleta kuanzia sasa hivi mimi na yeye kila mtu na maisha yake.
Nyie watu wawili nyie. Hivi mna akili sasa nyie? Hivi ulikuwa hujui kama ndoa ni uvumilivu? Msimtanie. Hii miguu yenu sitaki kuiona hapa. Mmenisikia?
Lakini mama, kwa
Mama nini? Chukua mizigo yako na mume wako, toka! Toka nyumbani kwangu. Aloambia kwamba hapa mtakuwa mnafanya upuuzi huko mnarudi kuja hapa ni nani? Mliambiwa hapa ni mahali pa kuja kufanyia upuuzi? Najua maana ya ndoa nyie. Mnajua maana ya ndoa? Ndoa ni uvumilivu. Chochote kinachotokea au changamoto yoyote kwenye ndoa mnahitaji kuvumiliana. Sio mkipata tu shida kidogo mnakimbia kimbia kuja hapa nyumbani. Kama mnarudisha, rudisheni gharama zangu zote nilizozitumia kwenye harusi, msiniletee upuuzi. Wekeni hapa. Hamtaki kunielewa eh? Subiri niwaonyeshe.
Wewe sikiliza nikwambie kitu.
wewe beba.
Nisikilize. Wewe hutaki, yani sitaki kwenda nawe nyumbani. Kwa ushenzi ulionionyesha na hapa nimekuleta nyumbani kwenu. Ukanyaga kwangu nitakuvunja vunja. Kila mtu aishi kivyake kwanza sasa hivi.
Bye.
Hivi kwa nini nakataa mwanao Eh? Nakuuliza wewe.
Haya mambo dada, hayafanywi hivyo, yanahitaji busara.
Busara gani? Hivi unaijua tabia ya mwanao sasa hivi? Eh?
Chaupele ni yule yule wa siku zote ambaye alikuwa na sifa kede kede kutoka kwako. Alikuwa mtiifu, alikuwa mtoto mwema, alikuwa mtoto mwenye hekima, alikuwa ni mtoto wa kila, sijui nimtaje vipi. Kwa kuwa amekengeuka sasa, tunahitaji hekima ili kuiponya hii ndoa. Sisi tusiwe chanzo cha kuvunja ndoa hii.
Kwa tabia hii? Kwa tabia hii alionayo ndugu yangu. Chukua mzigo wako. Mwanangu atafute mwanamke mwingine. Hilo zigo lako lichukue mwenyewe.
Sikiliza dadangu, hata mimi najua unayoyapitia kwa sasa, lakini kumbuka hawa ni watoto wetu. Je, Chaupele angelikuwa ni binti yako, ungekubali aachike kweli?
Sasa ninachokuomba, mchukue mwanao ukae naye angalau siku 7. Umwangalie, umfunde upya.
Sasa siku 7 dada.
Basi kaa naye mwaka.
Nikae na mke wa mtu nyumbani kweli?
Mwenzangu, tusicheleweshane. Pita uende zako na mimi napita naenda zangu. Nenda kamkanye mwanao, kamfunde.
Siwezi kuishi na mtu mpumbavu asiyekuwa na adabu wala nidhamu.
Yaani mama, kama swala ni la Zubi, sitaki kuishi na yule mwanaume.
Unataka utaishi naye. Ndoa iliyofungwa na Mungu haiwezi kavunjika kama unavyofikiria. Wakati mwingine hichi kichwa huwa unakaa unafikiria wewe.
Yaani mama, kama swala ni la kurudi kwa yule mwanaume Zubi, hapana kwa kweli. Simtaki.
Sikiliza nikwambie, usizani huyo Kathy anakupenda hata mara moja. Alafu unatakiwa kujua mimi ni mama yako. We ni damu yangu. Unajua mimi naumia kiasi gani ninavyoona unafanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Naumia. Naumia sana. Unadhani Kathy hapendi kuolewa? Hapendi kuwa na mwanaume yule? Hapendi kuwa na mwanaume mwenye fedha? Anapenda. Anakuonea wivu. Sasa wewe umejaa ujinga, umekujaa, husikii wala uelewi. Sijui nikwambie lugha gani wewe.
Lakini mama, ni maisha yangu na nishasema sitaki kuishi na yule mwanaume. Kwani lazima?
Hata kama kuishi utaishi naye, unataka utaki utaishi naye. Ndoa iliyofungwa na Mungu haifunguliwi na mwanadamu. Mpuzi wewe, ni kifo tu kinaweza kuwatenganisha. Nani aliyekudanganya? Kwa Zubi unarudi. Mimi ndio ninakueleza maneno haya, na kama hujui, hakuna ataweza kukueleza maneno haya na kueleza leo Chaupele. Hakuna. Hakuna mwenye kukusikilizia uchungu zaidi yangu mimi mama yako. Wakati mwingine akili yako iwe inafanya kazi. Haya maneno ninayokueleza Chaupele utayakumbuka siku zote za maisha yako, na hakuna atakaye kueleza kama ninavyokueleza leo. Mpuuzi mkubwa wewe. Na lazima uwe unajua ndoa iliyofungwa na Mungu huwa haifunguliwi na mwanadamu. Zubi ni mme wako maisha yako yote mpaka unakufa.
Mama, siwezi kuishi na Zubi. Siwezi kuishi na yule mwanaume. Sasa
njia nyeupe. Lakini hujui unaniumiza kiasi gani mimi.
Shemu yangu. Vipi mawazo hivyo?
Katerina rafiki yangu, kusema ukweli ninaogopa. Yaani nimeingiwa na wasiwasi. Isije kaa nitaangukia pua rafiki yangu.
Yaani unajua unanifurahisha. Wewe unachoogopa hapo ni nini? Maisha hayahitaji uoga. Umeshaamua kuingia kwenye mapambano. Swala la uoga uweke pembeni. Hivi kwani huyo Zubi asingekuwepo wewe ungeishije?
Yaani mpaka akupe mawazo, mpaka ushindwe kufanya mambo yako. Eh?
Okay, sawa. Nitakuwa poa tu.
Sio utakuwa poa, unatakiwa uwe poa. Yaani nikwambie kitu. Ukitaka kumuua nyani, usimwangalie usoni. Ukimwangalia tu huwezi kuua. Sijui unanielewa sentensi yangu? Hebu kwanza kunywa maji ili uweke akili yako sawa, kisha tupange mipango yetu. Shika. Changamka bwana.
Asante. Usijali, nitakuwa poa.
IBMP.
Duma umekuwa bize siku hizi, hauonekani siku hizi, viwanja hutimbi siku hizi, sijui umekuwa
vipi?
Umekuwa bahili siku hizi,
dharau ni nyingi siku hizi,
ahadi ni nyingi siku hizi.
Umekuwa vipi?
Nikipanga mademo mnasema, na nikiwa single mnasema.
Nilikumisi sana.
Hata mimi.
Au sio?
No. Unajua nini? Rafiki yangu yuko ndani. Sasa nini baby? Yuko CHAUPELE yuko ndani amelala. Hatuwezi kuongelea huko. Please kasirike bwana. Tuweze tukaongea hata pale. Please bana twende. Hivi bana hujaacha tu mambo yako. Ehe. Umeniletea mzigo wangu?
Baby, samahani. Kuna changamoto fulani ambazo nimepitia hapa kati. Mama yangu anaumwa. Mpaka muda huu tunaozungumza yuko hospitalini amelazwa. Anasumbuliwa na pressure mama. Kwa hiyo nikaona ni heri kwanza nidili na swala la mama, baada ya hapo nitakupatia. Tatizo liko wapi?
Dani, mimi na mama yako nani alianza kuomba hela? Kwa hiyo mimi nisiende kwenye sherehe ya rafiki zangu eti kwa sababu mama yako anaumwa pressure? Hivyo kitu wagonjwa nao mama yako atatoka? Yaani una stories za pressure hapa eti mama anaumwa pressure. Mimi sherehe ya rafiki yangu nafanyaje?
Una wazimu? Una wazimu?
No.
Hivi hata mtu yeyote akikusikiliza atakuchukuliaje? Mama yangu anaumwa, yuko hospitalini, hajui lini atapata nafuu. Alafu nimwache mama nikupe pesa uende kwenye sherehe. Inaingia akilini kweli?
So
kwa hiyo unipendi eh?
Baba, hapa ni pesa. Mapenzi yangu kwako ni pesa. Sijui unanielewa? Tena ukiondoka hapa uyaweke haya kwenye akili yako. Catalina ananipenda kwa sababu ya pesa. Tofauti na hivyo toka.
Kwa hiyo kumbe siku zote unavyoniambia kuwa unanitumia vimeseji vyako si kweti Dani, silali mpaka nikuone, sinywi maji na kuona kwenye kikombe, kumbe unaniongopea.
Hizo swaga tu. Hizo ni swaga tu.
Lakini mbona nakupaga hizo pesa? Mara ngapi umekula pesa zangu mimi?
Sikiliza Dani, kwanza usinipotezee muda. Umekuja hauna pesa, nenda kaendelee kumuuguza mama yako. Acha niwapigie wenye pesa zao waje waniletee.
Keti, hizo ni dharau. Afu jua uko na mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati. Mimi nakupenda wewe.
Kama hauna pesa, nenda. Nenda kamuuguze mama yako.
Na hata nikiwa na pesa, siwezi kukuletea wewe tena.
Usiniletee. Wewe vipi? Muone kwanza. Wanawake wazuri pesa. Huyo.
Mwanangu yuko wapi?
Mama, kulikoni kuingia ndani kwangu bila hodi?
Kwani lazima hodi? Ninachotaka kujua CHAUPELE yuko wapi?
Hivi mama, CHAUPELE umeshamkataza mawasiliano na mimi? Umemkataza urafiki na mimi? Hapa kwangu anatafuta nini sasa?
Ninajua wewe ni mwalimu hodari kwa kufundisha na kuharibu watoto za watu. Iwe isiwe, Chaupele yuko hapa nyumbani. Ninamtaka mwanangu.
Mama, nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Usione uvaongea kule nyumbani kwako nimenyamaza, ukazani na hapa kwangu nitakunyamazia. Usisahau kama uko nyumbani kwangu. Sijui unanielewa?
Hebu ngoja.
Hapa Chaupele hayupo.
Hebu subiri kwanza.
Na wewe niache.
Yupo hayupo?
Hayupo, nijibu mara ngapi?
Hayupo, si ndio? Wangu shisho sasa.
Wewe vipi unaingia kwa watu?
Sima sura yako yote sasa hivi. Kai niji. Paladori wewe. Afu mwanamke, umekosa kitu gani nyumbani kwangu mpaka unafanya ushenzi hapa ndani? Eh? Wewe umeumbwaje mwanamke wewe? Kila kitu nyumbani niko nakupatia. Ukisema utakwenda sehemu fulani nakupa pesa unaenda. Shida inatokea wapi? Umeumbwaje wewe mwanamke? Mbona kwa mshenzi kiasi hicho? Eh? Alafu wewe kijana, kwa nini unatembea na wanawake za watu?
Da bro, utakuwa unanionea tu. Mimi sikujua kama mke wa mtu. Nimekuja kutumia hela zangu tu mimi hapa.
Tembea, yaani kutumia pesa zako kimisingi gani?
Mwanamke wako anajiuza.
Wewe mwanamke, una kesi, una kesi. Sikia. Kwa ushenzi ambao unaofanya, mama. Unaona mwana? Unaona?
Chaupele, umefikia unajiuza. Unajiuza mama. Umefaulu. Umefuzu. Umeamua kumharibia mwanangu. Kwa nini lakini? Chaupele, nilikwambia mwanangu utaniua. Umeamua kunidhalilisha. Umenidhalilisha.
Mama, mama, mama.
Hebu subiri, mwache. Kaile kule. Sipa mno. Ah, mama. Pole sana mama.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Pole sana mama.
Karibu.
Pole sana mama. Naamini Mungu atakusaidia utapona tu.
Zubi, mimi naomba unisamehe. Nimekutendea mengi yaliyo mabaya, na wewe ndio umekuwa msaada leo hii. Umemsaidia mamangu sehemu ambayo peke yangu nisingeweza. Naomba utafute nafasi kwenye moyo wako kama unaweza ukanisamehe. Sijui hata ningekuwa nani kama isingekuwa ni wewe leo. Naomba unisamehe.
Ngoja nikwambie kitu. Haya yote yanatokea ni Mwenyezi Mungu amepanga ili nikujue wewe. Na ni kweli sasa nimekujua wewe ni CHAUPELE. Yeah. Mamako alikuwa ananipenda sana. Na ndio maana haya matatizo aliyokuwa nayo ni kwa ajili ya kuniona mimi huruma kwa vile ambavyo ulikuwa unanifanyia wewe. Sasa kwa kuwa mimi najua wema wake kwangu, siwezi kumwacha hata siku moja. Nitamhudumia kwa kila hali na mali mpaka pale atakapopona, ndo nitasema sawa. Sasa haya mambo ya kusema kwamba nikuonee huruma, sijui nikusamee, mimi sidhani kama ni wakati wake midai. Kwa kushauri tu ni kwamba kwa kipindi hiki wewe unatakiwa utafute au ukae na yule mtu ambaye unampenda kutoka moyoni, au hata yule ambaye ulikuwa naye ambao mwanzo alikuwa anasumbua mimi katika akili yangu, hiyo ni juu yako. Kwa hiyo tuangalie mama anaendeleaje, maka tunamsaidiaje. Mama, naomba usilie mamangu. Hii ni mitihani ya kidunia. Niko na wewe mwanzo mwisho, siwezi nikakuacha mamangu, kwa sababu ni mwema sana kwangu, ulinipambania katika ndoa yangu, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti.
Asante mwanangu.
Shika mama. Tanunua japo dawa mbili tatu kwa ajili ya kukusaidia. Mimi nadhani waache. Mama, ugua pole.